Nafahamu kwamba nyinyi ndio askari wetu wa mbele katika mikoa kule tunakotoka. Lakini pia washiriki wote tunaweza kuketi, washiriki wote wa mafunzo. Ni heshima yangu kwamba nimekuwepo na nyinyi tena hapa leo kwa ajili ya ufunguzi wa mafunzo haya rasmi. Niwashukuru kwa kutoa muda, kwa sababu tungeweza kutuma mialiko na bado tungesema tuna majukumu mengine na tusifike. Kwa hiyo kwa kuitikia kwenu pia niseme asante sana kwa niaba ya makao makuu, lakini pia niwape pole kwa safari na niwape pia hapa kumkalisha mtu mzima mahali pamoja kwa siku 5 si kazi ndogo, lakini naamini kabisa National Secretary David pamoja na timu yao wamejiandaa vizuri kukufanya hizi siku 5 tindikiwa uondoke ukiwa na nguvu ya tofauti. Jumatano tarehe 19 nilikuwa hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mafunzo ya awali ya facilitators. Nipende kuwapongeza sana facilitators. Naamini tumekuwa na siku 3 au 4 zikielekea sasa za kujifunza mambo haya kwa mapana, na mmejiandaa. Kundi linaloanza leo mafunzo watakuwa na matarajio yao yatafikiwa, kwa sababu ile elimu, ujuzi tulioupata tutafanikiwa kuweza kuuacha kwao. Na niwaombe kabisa, hakikisheni kwamba ujuzi wote mlioupata katika hizi siku 3 mnauacha kwao, msisaze chochote kwenu, ili msiwe na deni kesho ya kusema kwa nini programu haikufanya vizuri. Tuachilie kila kitu ambacho tumekipata katika hizi siku 3. Lakini pia nipende kusema kwamba kama mnavyofahamu, swala la mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni changamoto ya kidunia, na sisi kama Tanzania, lakini naamini na wenzetu kutoka Lesotho na Benin ambao wako hapa, sisi kama sehemu ya dunia tumeendelea kuziona athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini tunafahamu kwamba inawezekana hatuna kama sehemu ya dunia, mchango wetu kwenye changamoto za mazingira zinaweza, mchango wetu ulikuwa ni mdogo, lakini sasa tunaishi kwenye siku zenye changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuendelea kusema kwamba mchango wetu ulikuwa ni mdogo kwenye kuharibu hali ilivyo haitakuwa na maana sana, lakini itakuwa na maana sisi kusema na sisi tunataka kuunga mkono juhudi zinazoendelea za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama ambavyo tunafahamu, zimekuwako juhudi mbalimbali, na kipekee sisi kama Tanzania, wenzetu wa Lesotho pamoja na Benin, tunapata fursa ya kwenda kutekeleza programu hii ya mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo yetu. Na kama tunavyofahamu, walengwa wetu wakubwa ni wanawake wadogo pamoja na wasichana, ambao tunaamini kama watasimama katika nafasi zao kwa umadhubuti kabisa, tunaweza kuondokana na changamoto hizi. Lakini pia nipende kuomba kwamba namna ambavyo dunia ina respond kwenye changamoto za mabadiliko ya tabia nchi inaweza ikawa ni tofauti na ukanda wetu kwa sababu ya hali halisi na mazingira tuliyopo. Kwa hiyo nafahamu kabisa kwamba wawezeshaji wetu wamekuwepo hapa siku hizi 3 wakijifunza mambo mengi kutoka kwa wenzetu, lakini niombe kwamba wawezeshaji watusaidie kuileta elimu, ujuzi na maarifa kutoka katika lete nyumbani. Nadhani nikisema hivi mtakuwa mnanipata. Let us bring the context at home. Tukiondoka na maarifa ambayo yatakuwa ni suluhisho ya kidunia ambayo hayataonekana yanaakisi hali na changamoto za tabia nchi katika dunia tunayoishi pale Tanga au pale Kilimanjaro, haitakuwa na maana sana. Kwa hiyo niombe mafunzo tuliyoyapata na tutakayoyapata yatusaidie kutoa masuluhisho yanayopendekezwa katika ngazi ya dunia, kuyaleta nyumbani na kuyafanya ya kwetu, na tuwe watu wa kuongoza majadiliano, kuongoza mijadala ambayo itaenda kuzaa pia masuluhisho rafiki zaidi katika muktadha wa nyumbani.
Tumekuwa na kama sehemu ya civil society organizations tukituhumiwa kuleta masuluhisho kutoka ngazi ya dunia, alafu tunafika chini hapo tunakuta hayafanyi kazi. Sasa nadhani sisi kama watu wenye utaalamu na taaluma ya kutosha kabisa, tujitahidi kuyajifunza na kuyachukua masuluhisho yanayopendekezwa katika ngazi ya dunia, kuyadadavua na kuyaleta katika muktadha wetu, lakini pia tusaidie jamii ambazo tunaenda kufanya nazo kazi kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa ni sehemu, na kwa namna moja au nyingine itakuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba tunawapata wanachama wapya, na wanachama tuliokuwa nao tunaendelea kuwaongezea nguvu na maarifa ya namna ya kufanya kazi zetu. Kama TGGA tumeanza kazi ambayo umetupa uongozi mpya ambao umetuchagua siku za karibuni. Tunatamani kurekebisha sana au kuongezea nguvu mifumo yetu. Tunataka kujenga mifumo ya kitaasisi, lakini mifumo hii itakuwa hadithi kufanya kazi kama hatutawajua wanachama wetu wako wapi. Kwa hiyo niwaombe sana makamishna wangu kutoka kwenye mikoa ambao mtakuwa ndio wasimamizi wakuu wa programu hii tunapofanya kazi kwenye ngazi za mikoa, kuhakikisha kwamba ni wakati sahihi umefika tuwatambue wanachama wetu. Kwa hiyo maelekezo yatakapokuwa yanashushwa na secretariat, kwa namna gani tushirikiane kuhakikisha kwamba tunawatambua wanachama wetu, tunawafahamu wako wapi, tunapata taarifa zao za msingi ili tuweze kuwashirikisha, na zaidi pia tuweze pia kutimiliza wajibu wetu kama wanachama, kwa sababu kama wanachama wetu hawatalipa ada au sio wanachama hai, hatuwezi kuclaim tuna wanachama kama hawalipi ada. Kwa hiyo naomba programu hii tutumie pia kuhakikisha kwamba tunaongeza sehemu nguvu katika eneo la kuhamasisha wanachama wetu tuweze kuwatambua, kuwafahamu na tuweze kuwapata wanachama wengine wapya. Nimepata taarifa kwamba tuna malengo ya kupata at least au kufikia watu zaidi ya 42,000, si ndio? Sasa nadhani hii ni namba kubwa sana, na kama tutawapata watu hawa wakiwa kama wanachama wetu hai, haya itakuwa ni mafanikio makubwa katika siku tulizonazo. Nafahamu kwamba tumekuwa na program za aina hii au zinazofanana nyuma kama Girl Guide, ikiwemo program za upandaji wa miti, kuhakikisha fukwe zetu ziko safi. Kwa hiyo inawezekana programu hii ikaonekana kama ni mpya, lakini pia inakuja kuongeza nguvu kwenye juhudi ambazo kama taasisi tulishaanza kuzifanyia kazi. Na naamini programu hii itatusaidia pia kuongeza visibility yetu kama taasisi, lakini kutuweka kwenye eneo kama kwenye ngazi za kimataifa na kikanda, kwamba na sisi tunaweka mchango katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nisipende kuwa na maneno mengi kwa sababu najua mtayasikia mengi katika wiki hii, lakini nipende kusema kwamba nawatakia mafunzo mazuri. Niwaombe tuwe hapa kikamilifu. Nilisema tena ni Jumatano na naamini imekuwa hivyo. Tuwe hapa kimwili, tuwe hapa kiakili, tuwe hapa kisaikolojia, tuwe hapa kihisia, tuwe hapa. Tukiwa hapa kwa ujumla, kwa ukamilifu, itakuwa na maana katika hizi hapa kimwili, akili iko kule, hisia ziko kule, utaona furaha ya kuwa hapa na unaweza usirudi na kile ambacho kule unachotarajia ukarudi nacho. Hakikisha unakusanya chakula cha kutosha cha kwenda kulisha timu yako. Nawatakia asubuhi njema. Girl Guide, be prepared. Asanteni sana.
Asante, mimi naitwa David Mbumila, ni meneja wa programu hii ya mabadiliko ya tabia nchi kutoka TGGA. Hii ni programu mpya kabisa ambayo TGGA imepata bahati ya kuitekeleza kwa mara ya kwanza kabisa kwa kushirikiana na World Association of Girl Guides and Girl Scout kwa maana ya WAGGGS, na ni programu ambayo TGGA pia inashirikiana na nchi ya Benin pamoja na Lesotho katika utekelezaji wake. Kwa hiyo katika mafunzo haya ambayo yamezinduliwa leo rasmi na kamishna mkuu wa Tanzania Girl Guide Association, ni mafunzo ambayo yanawakutanisha wakufunzi Kutoka Tanzania, kutoka Benin na kutoka Lesotho kwa ajili sasa ya kujengewa uwezo kwenda kuwafundisha viongozi ambao wapo katika ngazi ya mikoa kwa Tanzania na viongozi katika ngazi za kitaifa kule Benin na Lesotho. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yatachukua takriban siku 5 kuanzia leo mpaka tarehe 26 na yamelenga, na naweza kusema katika malengo makuu matatu. Kwanza, kuwajengea uwezo wa wakufunzi hawa katika masuala ya uelewa wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia itajikita katika kuwajengea uelewa katika masuala ya usimamizi wa miradi, lakini vile vile yatawajengea uwezo katika masuala ya uelewa namna ya kwenda kutoa mafunzo haya kwa viongozi ambao wamewaacha kule mikoani na katika nchi zao. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo kwa kweli ni mazuri sana, na kama tunavyofahamu swala la mabadiliko ya tabia nchi kwa sasa imekuwa ni changamoto ya dunia, sio tu kwa upande wa hizi nchi tatu ambapo hii program inatekelezwa, lakini ni ajenda ya dunia. Na sisi kama TGGA kwa kweli tunafurahi sana kuwa sehemu ya jitihada hizi, kuunga mkono juhudi za serikali, kuunga mkono juhudi za jumuiya ya kimataifa katika kuhakikisha kwamba tunatoa mchango wetu ili swala hili la mabadiliko ya tabia nchi liweze kupatiwa ufumbuzi, hata kama utachukua muda mrefu, lakini tunahakikisha kwamba na sisi pia tuna nafasi yetu pale katika zile juhudi ambazo zinachukuliwa.